Kwanza katika shukrani ambazo kwamba tunafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika shukrani kuhusu afya. Tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumefika msikitini mapema. Tunafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeamka vizuri. Hii ndio shukrani ambayo kwamba tunafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo kwamba linatufaa sisi Waislamu kama ummati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuwe tukimsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tukiwa msikitini, tukiwa majumbani, tukiwa mahala popote, tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama khutba yetu ya leo tutazungumzia kuhusu al-maut. Qala Allah Ta'ala: law yu'akhidhu Allahu nafsan ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala Allah Ta'ala أيضا في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما له من دونه من وال. Katika mawaidha yetu ya leo tutazungumzia kuhusu hizi aya hizi mbili ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kuhusu wanadamu. Sisi kama wanadamu tuishi tunavyoishi katika dunia, tujenge majumba tunavyojenga katika dunia, tuzae watoto tunaozaa katika dunia, lakini tujue kwamba kuna siku umauti utatufikia. Na umauti hauna kwamba wazee ndo watakufa ama vijana ndo watakufa. Sisi vijana tunapata ibra kubwa sana, kwa sababu hata unaweza ona kijana mwenzako amekufa, sasa hautakuwa na ile amani ile na tamaa kuwa mimi nitafika mzee. Kwa hivyo uko kijana lakini unafanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauna ile kwamba mpaka niwe mzee mpaka nifikishe miaka 60 miaka 70 ndio nitakufa. Hapana. Unakaa kama kijana lakini unajua kuwa wakati wowote nitakufa. Innal mauta yati baghtatan, hakika ya mauti unakuja ghafla. Nikiwaambia kama mimi mwenyewe, kuna wakati nilipokuwa shule tulikuwa vijana wanne, tulienda sehemu za mtoni kule. Sasa kwenda sehemu za mtoni, kuna vijana wengine walikuwa wanakuja kwa lazima, lakini no waforce warudi nyumbani, kama vile watu wakubwa mkitembea sehemu narudisha vijana, hatutaki kufuatafuata sisi si wakubwa bwana, nyinyi rudi nyumbani. Sasa wale katika vijana tunawarudisha nyumbani, lakini wana lazima waende ile sehemu. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu kinawangojea kule. Tulienda ile sehemu, tulipofika pale, hawa vijana wawili hakuna siku ambapo kwamba waliwahi kuenda kule, hawakuwahi kwenda mtoni kuogelea, lakini hiyo siku walipanga, walitaka lazima waende. Kwa sababu gani?
Law yu'akhidhu Allahu nafsa, law yu'akhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sasa hii aya inatufunza kwamba umauti unakuja wakati wowote. Wale vijana tunafukuza waende nyumbani, lakini wana lazima watufuate. Kuna ile kuwafukuza, mkienda mkirudi na wao wanakuja, mkiwafukuza wanarudi na wao. Sasa mnakuwa mnacheza pale kile mnakotaka hamuendi. Sasa ni ile tu wacheni. Ndivyo walivyoenda. Sasa hivyo ndivyo walivyo, wote wawili walikufa siku moja, vijana wawili walikufa siku moja, miaka 16 kijana amekufa. Sasa tutakuwa na tamaa gani ya kuwa sisi wanadamu tutaishi mpaka tuwe wazee? Kinachotakiwa kwa vijana, kwa wazee, tukae katika dunia, lakini tukujue kuwa kwamba tutakufa wakati wowote. Wakati wowote mtu anakufa. Mwenyezi Mungu alipoumba kitabu na kalamu, al-lawhi wal qalam, aliamrisha kalamu iandike ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wa ma la yakunu ila yaumiddin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha kalamu iandike vile ambavyo kwamba vitakuwa katika ardhi na vile ambavyo kwamba havitakuwa, vyote mpaka siku ya Kiyama. Kalamu ikaandika kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipomuhusia mtoto wa yake Abbas ibn Abd al-Muttalib, alimuhusia alipomwambia kwamba ma kana liyukhtiaka ma kana liyusibaka wa ma kana liyusibaka lam yakun liyukhtiaka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile kalamu ambayo kwamba aliamrisha kitabu, kalamu iandike kile kitabu, vitu ambavyo kwamba vitakuwa katika ardhi, katika hii dunia, vitu ambavyo kwamba vimeandikwa kwamba vitakuwa, ambao kwamba ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuhusia kwamba kile ambacho kwamba kimeandikwa katika kitabu kitakupata wewe, hakitokuwa ni chenye kukukosa, na kitu ambacho kwamba kimeandikwa ni chenye kukukosa wewe hakikukuwa ni cho kwamba kitakupata. Kwa hivyo katika hali ya maisha yetu tunavyoishi kama wanadamu, mara umeteleza, mara umekosa na gari, hiyo si kuwa ni werevu wako kwamba hiyo umepindapinda ukapita sehemu nyingine. Ni kuwa hiyo siku iliandikwa toka siku ambapo kwamba Mwenyezi Mungu aliamrisha kalamu iandike vitu ambavyo kwamba vitakuwa katika ardhi na vitu ambavyo kwamba havitakuwa katika ardhi, viliandikwa vyote kwamba wewe ile siku ile gari ikikupitia lazima ikugonge. Hiyo siku huwezi pinga kwamba hupiti na njia nyingine. Na hata ikiwa imepaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandika ile siku kwamba umauti ukufikie ile siku, huwezi pinga. Na kama alipanga ule mauti usikufikie, na vile vile huwezi pinga, hata kama ukitaka kujiua kwa lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupangia siku yako kwamba siku yako iko mbeleni. Kutakuwa na sehemu yoyote, njia yoyote ya kuwa huru bado. Sasa ni sisi wanadamu kwa hizi dalili ambazo kwamba, maana mwenye akili zinamtosha dalili hizi, dalili ambazo kwamba tunaziona na hizi aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzia kila siku katika Qur'an, ndio tunatakikana tuzifuate ili tupate mwongozo mzuri katika hii dunia. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifiwa katika Qur'an.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kwamba tumekufunulia funuo mzuri, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ili Mwenyezi Mungu amekusamehe yale madhambi ambayo kwamba yamepita na madhambi ambayo kwamba yatakuja, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe na ila hali uko duniani. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa hii bishara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuwa ni mwenye kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenibashiria pepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenisamehe madhambi, yale madhambi utakayofanya huko mbele umesamehewa. Ingekuwa mimi na wewe sasa tungefanya nini? Madhambi yale utakayofanya, madhambi ya zinaa, madhambi ya kuiba, madhambi ya kudanganya watu, madhambi, kila dhambi utakayolifanya ambalo kwamba liko mbele umesamehewa. Sasa kama mimi na wewe tungepatiwa bishara hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tungefanya nini kwa jambo hili ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amekusamehe yale madhambi? Ukifanya dhambi unaandikiwa thawabu, ukifanya dhambi unasamehewa, ukifanya dhambi unaandikiwa thawabu, ukifanya dhambi unasamehewa. Tungekuwa mimi na wewe tunafanywa hivi, tungefanya nini? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an amemsifu vile vile kwamba yeye ndio kiumbe bora katika sisi umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika Waislamu wote, katika ulimwengu mzima yeye ndio bora. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposifiwa hivi kwamba yeye ndio bora, kwamba yeye ndiyo kielelezo chema, kwamba yeye ndio mwenye tabia nzuri kushinda wanadamu wote, hakuacha kufanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuwa ni mwenye kusahau mauti kwamba utafikia. Sasa kama sisi umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunafaa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ndio mtume wetu, ndio ambaye kwamba ndiye kielelezo chetu ambaye kwamba tunafaa kumfuata. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya hakuwa ni mwenye kuyasahau mauti, hakuwa ni mwenye kuacha kuswali. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiendelea kufanya ibada, na ilhali amesifiwa katika Qur'an, amepatiwa bishara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuacha kufanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufikiria umauti, kwamba umauti, innal mauta yati baghtatan, kwamba umauti unakuja ghafla wakati wowote, hakuna kijana wala mzee. Leo katika huu umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wangapi na wangapi wako wazee na vijana wanakufa? Wangapi na wangapi wazee wanakufa na vijana bado wapo? Wangapi na wangapi wagonjwa wanakufa wazima wanabaki? Na wangapi na wangapi wazima ndio wanakufa wagonjwa wanabakia katika huu ulimwengu? Hiyo ni ishara ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia kila mtu siku yake, na hivyo ndivyo ambavyo kwamba inatakikana mwanadamu aishi, si kuishi na matumaini. Uishi lakini ufikirie kwamba kuna siku mimi nitakufa. Uishi katika huu ulimwengu ujue kwamba mimi nitawaacha wazazi wangu, nitamwacha mke wangu kwa kwamba nampenda, nitawaacha mtoto wangu kwa kwamba nawapenda. Sasa kuna bwana mmoja ambaye kwamba alikuwa Muislamu, alikuwa mchaji Mungu sana. Na Mwenyezi Mungu kuna wakati mwingine anatuokoa sisi tusife katika ukafiri. Anatuokoa sisi tusife katika ukafiri. Sasa huyu bwana alikuwa mchaji Mungu sana, lakini alikuwa maisha yake ni magumu. Maisha yake alikuwa ni magumu sana. Sasa Maisha yake alipokuwa ni magumu, Mwenyezi Mungu alitaka kumfanyia msaada kwamba maisha yake kidogo yawe na wepesi, kwa sababu alikuwa na wanawake wawili na alikuwa na watoto 8. Katika kuzunguka zunguka kwake, watoto 8 hao, watoto wa kiume, mzazi ukipata watoto wa kiume wote ni 8, jipange na chakula vizuri, kwa sababu hao watoto wa kiume kidogo wanajikaza kuliko wanawake. Sasa bwana alikuwa akizunguka akitafuta mali, akitafuta pesa za kuwalisha watoto wake na mke na wake zake wawili, lakini kwa siku anaweza pata 50, 100. Watakula nini asubuhi hiyo? Hata andazi moja moja pia halitoshi, na watoto ni wa kiume. Sasa huyu bwana alikaa katika hii dunia akafikiria na uchaji Mungu wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia mtihani. Akizunguka anapata 50, akizunguka kesho anapata 100, akizunguka 50. Sasa atakuwa avai, yaani ukizunguka nanunulia chakula, ukizunguka hiyo pesa ni ya chakula na pia haitoshi. Sasa huyu bwana hiyo siku akaona afadhali akatoshauri kwamba afadhali akapande juu ya mlima ajiangushe afe huko ajifilie mbali, angalau kidogo atapata afueni akipumzika, na zile ibada zake atapumzika katika, amejiamini ibada zake atapumzika katika kaburi. Sasa wakati ule amepanda juu ya mlima mrefu, mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Jibril kwamba akamwokoe huyu kijana. Alipoenda Sayyidina Jibril, sasa yule jamaa aliposhtukia anaona mtu kiumbe ambacho kwamba si cha kawaida. Sasa alipofungua macho hivi akamuona, alipomuona akashtuka, akamuuliza we ni nani? Sasa bwana Israel alipokuja, bwana Israel akamwambia ana malakul maut wa ana huwa alladhi yatimu albanina walbanat wa ana ismi Israil. Hata wewe mwenyewe hali ya kuwa uko nayo, lakini ukiambiwa mimi ni Israil, wewe mwenyewe utajua ni nani huyu, kazi yake ni nini. Sasa bwana alikuwa anataka kujiangusha ili afe ajitoe roho, lakini Israeli amekuja amsaidie afanye wepesi. Anashtuka, anasema amekuja kunichukua. Sasa si ulikuwa unataka kujiangusha? Akasema lakini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia bishara kwa kwamba nije nikupatie wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nije anunjika biibadatika, nije nikuokoa na hizi ibada zako. Unafanya ibada sana alafu unataka kufa katika kifo ambacho kwamba hakieleweki. Sasa wakati ule kulikuwa na mfalme ana mtoto wake anaumwa sana, anamaliza tiba zote katika huu ulimwengu, waganga wote wanaisha. Sasa akamwambia kwamba mimi nitakupatia dawa, nitakupatia uganga, ukafanya uganga kule, ukafanya mazingaombwe pale, yule akiamka pale, kile utakachopata ndio utakuwa utalisha watoto wako, utafanya biashara zako, utafanya ibada zako mzuri, utakuwa sasa hauna stress. Sasa bwana Israel alikuwa amekuja na majani saba, hakujulikana ni ya mti gani, kwa sababu alipatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba apelekee yule kijana kule, anataka kufa katika kifo ambacho kwamba hakieleweki na hali ya kuwa anafanya ibada. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha vile, yule bwana akapewa yale majani saba, akarudi chini kule, kaenda mpaka ule mfalme, akasema lile aliloambiwa kwamba ukifika pale sema mimi nimekuja kufanyia tiba huyu mtoto wa mfalme, utapatiwa nafasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kwamba yule akienda pale atapatiwa nafasi. Watu wanalinda pale, watu wanalinda pale, mabunduki yako hapo, lakini ukifika ukisema mimi nimekuja Kumsaidia, nimekuja kumponya huyu mtoto wa mfalme, utapatiwa nafasi. Sasa alipoenda pale hakuwa na uoga, kwa sababu amri imetoka kwa Allah, na yule alikuwa ni mchaji Mungu, anajua Allah mambo yake vile anavyofanya. Ndio maana akaenda akafanya, akasema pale, akaingia kule ndani akafanya, akafikisha kidogo yale majani pale, akapaka. Wakati ule ule, wakati huo huo akawa mzima, waganga wameisha, lakini yeye amepatiwa majani ya kujulikana ya mti gani, akafikisha kidogo tu akampaka, ndio akaamka akawa ni mzima kabisa. Sasa kwa ile fadhila ambayo kwamba amemfanyia mtoto wa mfalme, akaona mfalme apatie nusu ya mali yake ambayo kwamba anamiliki, nusu ya mali yake akapatiwa kama ile fadhila. Nimepoa mtoto wangu, nilikuwa nipeleka hospitali siku mbili, watu wameisha nini. Sasa bwana yule alikuwa tajiri kuanzia wakati ule, lakini mtoto wake, watoto wake, wake zake hawajui huu utajiri umetoka wapi, kwa sababu hakumwambia mtu. Ilikuwa siri yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala na bwana Israel, kama kwamba walikuwa wanajua hii siri. Aliishi katika dunia, aliishi na tukae tutambue kwamba ukiishi katika dunia ukiwa umejaliwa mali, lazima ujitambue sana, kwa sababu ukiwa na mali, ukiwa umejipangia katika hii dunia kwamba hii mwezi mzima mimi nitakula nini, mwezi mzima unajua utakula nini, kwa sababu pesa uko nayo, mali uko nazo. Muda huo nenda mbio kuliko wale ambao kwamba wanazungukia chakula, wanazungukia mali zao. Huwa inakuwa ngumu, kwa sababu ukiangalia una siku haiendi, ukifanya hivyo una siku haiendi, una siku kidogo. Lakini kama unajua jioni utakula nini, kesho asubuhi ushajua utakula nini, kesho jioni ushajua utakula nini, kwa sababu pesa unazo, chama kila kitu. Sasa maisha huwa yanakuwa hapa. Kwa hivyo unatakana ukiwa katika hii dunia una pesa ujitambue, fanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wakati wowote umauti ukikufikia uwe huo kwenye ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kidogo watu tunafanya makosa sana. Mtu ana mali zake, lakini mali zake hazitumii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mali zake mtu zote anaweka benki. Kipata pesa anaweka benki. Sasa mtu hajajua atakufa lini katika hii dunia. Hata hajui kwamba atakufa lini wala atakaa mpaka lini. Sasa ukipata pesa zako, mali zako zote unaweka benki. Ile siku ukifa, kuna watoto wako, watoto si wote si sampuli moja. Kila mtu, sisi wote tulipo hapa msikitini, kila mtu ana akili yake. Kuna wengine hapa wana roho mbaya, kuna wengine hapa wana roho nzuri, kuna wengine wana roho huruma, kuna wengine wana sometimes wanapenda kusamehe haraka, kuna wengine wanaweka chuki muda mrefu. Hizo ni sampuli ambazo kwamba tuko nazo sisi wanadamu. Sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia tumejaliwa. Tuko nazo hizo sampuli. Sasa wewe umeweka pesa zako benki, wewe mwenyewe umekufa. Umechukua pesa zako za halali umeziweka katika benki, wewe umekufa. Watoto wako wanatumia. Sasa watoto wako wakitumia mali vibaya, unapata madhambi kwa sababu wewe ndio umeweka pesa katika benki. Hujaweka sadaqatul jaria kwamba itakuletea thawabu ukiwa kaburini, hujawasaidia watu. Pesa zako unaweka tu benki. Sasa pesa zote yani nyingi ukiweka benki unamwekea nani? Watoto wako unajua wako tofauti. Katika hawa watoto huyo mkubwa huyo ambaye kwamba atakuwa anamiliki sasa, huyo ndo ako na roho mbaya sasa. Pesa anazifanyia ulevi, anaziletea baa, anazipatia wanawake. Sasa madhambi unapata wewe kule kwamba umewekea zile pesa kwa sababu wewe ndio umeweka pesa. Sasa ukiwa katika hii dunia una pesa, zitumie, gawanya nusu kwa nusu. 20,000 weka, 20,000 tumia. Ile 20,000 yote tumia kwamba hii nafanyia ibada za Allah, nenda kwenye msikiti, kuna sehemu hakuna mlango, weka mlango, pengine kuna carpet imekatika pale, unganisha pale. Watu wakija kiswali kila siku, thawabu bado ukiwa katika kaburi umekufa ile siku, bado thawabu bado zinakujia. Lakini watu wameweka pesa nyingi kwenye benki, alafu atakayekuja kutumia sasa anazitumia vibaya. Madhambi ni kwa nani? Wewe uliweka pesa kwamba atakuja kutumia. Sasa vile anapotumia wewe ndio madhambi utakayopata. Na akitumia vizuri pia atapata thawabu. Lakini sasa mzuri ujitumia wewe mwenyewe, kwa sababu unajua mimi mwenyewe nitakufa.
Wekee zao kidogo kwamba watatumia watajikimu kimaisha, lakini wekea pesa nyingi mpaka watu wamechanganyikiwa katika hii dunia, wafanya jua wafanye nini? Watu mtu ajenga baa tu, hoteli ambalo kwamba halijulikani, dhambi unapata wewe kwamba umewekea hizo pesa. Sasa ukiwa katika hii dunia una pesa, unafaa ufanye nini? Ujitambue, fanya ibadati nyingi, zile pesa zako zitumie sana kufanya ibada, ili usije baadaye ukajuta. Wasema laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun min as-salihin. Wakati kutoa sadaka hukutoa, wakati pesa ulikuwa nazo mwenyewe mkononi mwako hukutoa. Sasa umekufa ndio unatamani kurudi tena duniani ili utoe sadaka, uwe mtu mwema. Sasa bwana huyu alivyokuwa na pesa sasa anajua jioni atakula nini, watoto wake watakula nini, wanawake zake watavaa nini, pesa yuko nazo, akawa anasahau kwamba kuna kufa. Akasahau kwamba malakul maut wakati wote atanijia. Sasa kila time akawa wakati wake uko hapa, mpaka akafikisha miaka 40. Miaka inaenda mbio, hajielewi kwa sababu pesa yuko nazo, lakini wale ambao wanakula msoto wale hajui kesho atakula nini, yeye kesho iko mbali. Huke huko huke huku jioni, haya hivyo hivyo, asubuhi hivyo hivyo, shida shida, ndio huwa unaona wakati unakuwa mrefu, lakini ukipata urahisi ule muda unapita haraka sana. Sasa huyu miaka 40 ilipita hajafanya hata thawabu moja kwa zile mali ambazo kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alikuwa mchaji Mungu. Sasa ule uchaji Mungu wake ndio ulifanya asahau mauti. Akawa msikitini sasa, yenda siku moja moja, magharibi ameenda, mara amepata raka moja, mara kesho aendi. Na alikuwa akiswali sana, swala zote alikuwa hapitwi na swala. Mwadhini akiadhini yeye yuko ndani ya msikiti amekaa, lakini wakati huo alikuwa msikitini hafiki kwa sababu mali zake anapeleka benki, mara anataka kufanya nini hizi pesa, hata kujenga wapi. Sasa ile miaka iliyopita, sasa miaka 40, katika safari zake alikuwa anatembea, kafika barabarani akamwona mzee amesimama katikati ya barabara. Sasa wakati ule ilikuwa watu wanasafirisha vitu vyao na farasi, walikuwa hakuna gari wakati huo. Sasa huyu bwana ameshika spidi 120 spidi. Sasa kuna mzee anamke amesimama katikati ya barabara. Sasa tutapita na wapi? Ikabidi asimame. Sasa yule bwana aliposimama anamwambia, ondoka bwana hapo. Mimi nataka kupita, nataka kufika sehemu bwana. Nyinyi ndio watu ambao kwamba ni wachawi, nyinyi ndio watu ambao kwamba mnataka kuroga watu na sisi haturogeki. Sisi tumejaliwa mali. Sasa akawa anarusha maneno sasa. Sasa akamwambia, hebu shuka kidogo, nataka tuongee. Haya, akashuka yule bwana. Akamwambia, nataka unisikilize. Akamwambia, ndio nimekuja nataka kusikiliza, basi sema. Akamwambia, ataarifuni, unanijua mimi kwanza mwenyewe, unanijua? Akamwambia, kwanza nikujue wewe nani. Sasa ona mwanadamu vile anavyokuwa jeuri, mchaji Mungu amekuwa mjeuri sasa kwa sababu ya mali ambayo amepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alikuwa anapata shida. Akamkumbusha tena akamwambia, ana huwa alladhi yuyatimu albanina walbanat wa ana ismi Israil. Sasa akashangaa, akamwambia, unanikumbuka sasa? Akamwambia, ndio nakukumbuka. Sasa yule bwana mara moja pale akageuka, akawa yule yule Israil, kwa sababu Israeli ana kila maumbile. Anaweza kuja mzee, anaweza kuja kijana, anaweza kuja kumbe ni malaika. Sasa huyu bwana alikufa hali ya kuwa amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekufa hali ya kuwa hajatenda mali mzuri. Na papo kwamba alikuwa anafanya mali mzuri kabla ya mali zake, alipopata mali ndio akawa amemsahau Allah. Allah akamweka pembeni kwanza akafanya ibada zake. Na ndivyo alivyokuwa amekosea. Na watoto ambao wamebakia watoto 8 hao wanatumia mali vibaya sasa. Sasa ni madhambi kwa madhambi kwa madhambi. Sasa kwa hivyo tukiwa katika hii dunia Tukae lakini tujue kwamba tutakufa wakati wote, vijana, wazee, wakati wote, kila mtu anakufa tu wakati wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia ule wakati ambao kwamba atakufa mwanadamu. Na kuna mshairi anasema, law annana idha mitna turikna lakana al-maut rahatan ala kulli hal walakin idha mitna bu'ithna wa nus'al ba'duna an ba'd. Tungekuwa sisi wanadamu hapa duniani tukifa, ile siku unakufa ndio ni basi imemalizika hivyo. Lakana al-mautu rahatan ala kulli hal. Hata ungekuwa na gari, hata ungekufa ungeanguka kwenye shimo, ungekufa vipi, lakini ingekuwa mauti ni raha kwa sababu ukifa ni basi. Lakini si hivyo, ukifa kuna adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala bado zinakungoja. Ukifa kuna adhabu za Allah zikimalizika, kuna siku ya hukumu inakungoja, juu utahukumiwa vipi. Ikifika siku ya hukumu ujulikane utaenda motoni au utaenda peponi. Sasa ukienda peponi, ukienda motoni sasa ndio miangamia kabisa. Sasa ni moto kwa moto, khalidina fiha abada. Sasa uko motoni milele sasa. Lakini idha mitna bu'ithna wa nus'al ba'duna an ba'd. Tukifa tutafufuliwa na tuulizwe yale maswali, yale baadhi ya baadhi nyingine, yale ambayo kwamba tulikuwa tukiyafanya katika hii ardhi hapa. Kwa hivyo tukae katika dunia tujue kwamba umauti unatujia, hujui ni lini. Tukae katika dunia tufanye ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kujiokoa na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.